Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Feza Kessy baada ya kuwa leo ameamua kujiita rasmi yeye ni Feza Konde, Feza Konde manake ile kesi ameitoa ameweka Konde, na watu wakasema kwamba hey, kwa hiyo inaonekana mahaba amekukolea mpaka umeamua kubadilisha jina. Mwanzoni tuliamini kama Video Vixen, lakini leo hii ameanza kujiita ni Feza Konde. Kwa nini ujiite Feza Konde? Inaonekana pia Harmonize anawachanganya sana mavideo Vixen kiasi kwamba wakishamaliza kushoot wanabaki wanamkumbuka, na hii imekuja baada ya kuwa amepost video Harmonize akienda akimspray akimpulizia perfume shingoni, kwenye nywele, vitu kama hivyo, ili mtoto anukie. Sasa watu wanajiuliza, Harmonize ulikuwa unampulizia perfume ya nini wakati kwenye sisi kwenye video tukitazama wala tusikia harufu ya hiyo perfume au ni mpenzi wako, kwa nini unampulizia perfume ili iweje? Kwa hiyo watu wanaamini hicho ni kitu kimojawapo au kigezo cha hawa watu kusemekana au kuendelea kuaminisha watu kwamba ni wapenzi, kwamba hawa watu ni wapenzi, huenda ni wapenzi au na Konde Boy wanamuelewa tu hivyo, ndio maana amefikia mpaka tu kujiita Feza Konde kama anavyojiita Salome, Sophie wa Ameloa. Sophie Ameloa yeye yuko tayari kuwa na Harmonize, lakini ndio hivyo sasa hivi Sophie umepigwa chini na Feza ameingia kwenye story na midomo ya watu, na wewe naona sasa hivi hauto trend tena kwa sababu nafasi yako imeshachukuliwa na mtu mwingine. Umeshindwa kutumia nafasi mapema na sasa imechukuliwa kwa mtu mwingine, na yeye pia anaamua kutumia nafasi hii kuendelea kuongelewa zaidi. Naona watu wanapenda sana hizi mambo. Walio wengi wanapenda kuwa wanaongelewa. Leo umemwongelea hivi, kesho unamwongelea vile. Ndio mastaa wetu wa Bongo wanapenda kweli kweli. Tuangalie kwanza video hapo tuone pia watu wanaendelea kusema nini kwenye comments. Kama umetoka kuangalia video, unasema kwamba mimi kama wifi nimekupitisha kabisa. Wewe ndo wifi yangu kipenzi. Nimekupitisha wifi yetu. Huyu anasema kwamba, huyu anasemaje? Anasema kwenye kideo mbona sisikii huo unyunyu jamani? Au mliweka wa nini? Mnapuliziana huo unyunyu wa nini? Huyu anasema kwamba unaona umekuja, wengine tulikuwa hatukujui. Umeletwa mjini na kijana Harmonize. Sasa una uwezo wa kuposti clip yako ukapata comment zaidi ya 3000 au 5000. Kesho mnagombana kidogo, unaleta dharau. Utaendelea kuwa dharaulisha wanawake wenzako na kuwanyima fursa pia. Kwa hiyo kuwa na heshima, tunajua ulikotoka. Ulikuwa ukiposti picha moja unapata comments 20 au 80. So Harmonize leo hii amekubadilisha, hata posti yako moja tu inapata likes na comment nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba umheshimu Konde Boy, tunakuomba umheshimu Harmonize kwa sababu ndio amekufanya ujizidi kutambulika zaidi. Sawa, ulikuwa unajulikana lakini ulikuwa hujulikani kama sasa hivi unavyojulikana kwa watu wengi. Okay, wasema angalia tu usije ukaloa ukanyeshewa na mvua. Wasema na umekuwa star kwa video tu, sasa kuzaa na Harmonize itakuwaje? Kama umekuwa star kwa video moja tu na Harmonize, je, ukizaa na Harmonize itakuwaje? Wasema huyu ndo Konde wa Tanzania tunayemjua sisi. Wasema Mrs Jeshi tunakupenda. Wasema limesha hilo, no matter what, Harmonize kashachukua mali safi. No matter what, Harmonize anaenjoy maisha na mlimbwende kweli kweli.
Wasema Feza, mbona kama umekwisha habari yako? Wasema shemeji yangu huyo nakupenda kwelikweli. Wasema ndio, unasema hujatafuna huyo. Hapana, Harmonize usitufanye sisi ni watoto wadogo. Unaposema hujatembea na Feza Kessy, tunataka vielelezo, lakini dalili zote zinaonyesha nyie ni wapenzi na mmeshatafunana kitambo sana. Huyo anasema kwamba kwani Hamo anatokea Mtwara au wapi? Wasema lipo ni hapa hapa Insta. Wasema unapita na upepo sio? Confirmed, wewe ni mpenzi wa jeshi. Wasema mnapendeza sana na hebu mkubalie Konde maisha yaende. Wasema hatari kweli kweli. Wasema sasa perfume ya nini? Wasema kwa Feza tunakuomba usije ukawa okota okota kama yule bibi kizee. Wasema na wewe usije kuwa ndunduka kama lile dunduka. Wasema bongo bana, sasa hivi story imekuwa huyu dem Kajala tena amekuwa hana trendi, ubongo anakwenda na upepo unapoelekea. Wanasema kwamba Feza Kessy uongo bwana, wewe si nilesi kama unajitambua na kurudi kuwa nomo, sifa kwa Mungu. Okay. Wanasema kwamba wewe ndo mmiliki wa shule zote za Feza. Wanasema alafu ukizingatia Feza anakupendaga toka upo Big Brother tena na hii umenikosa jamani. Okay. Wanasema kwamba umepita na tumekubali, umzalie sana Konde Boy. Wanasema jamani, maperfume ya nini kwenye video? Sisi hatusikii huo unyunyu wala hiyo harufu, kwa hiyo haina haja ya kuweka maperfume kwenye hizo video ambazo mmetoa. Wasema we love you so much. Hapa Makonde kapatia more than 100%, yuko vizuri, wewe ni mrembo kweli kweli. Wasema wangapi wamemuona mpaka makeup alivyo. Wasema ha, inapendeza sana kwa kweli. Wasema kwamba sasa mbona sijasikia harufu ya perfume kwenye video. Wasema sister mnapendeza sana. Wasema kwamba shikamoo, mapenzi Konde amezingua kumwonyesha hivi Kajala atakufa jamani, atakufa, atakufa kweli. Wasema mshukuru akarudisha mjini, maana ulikuwa washakusahau wa Tanzania. Konde Boy kakurudisha mjini, lakini baada ya siku mtakuja kumdharau, muone tena hafai, hana maana yoyote, ila kakurudisha mjini, ukweli ndio huo. Wasema mawifi tunaandaa kamati ya harusi tu ndio tunachokitaka kwa sasa. Huyu anasema kwamba nani anataka siri ya kondoa? Okay, wanasema kwamba huyu mdada anasumbua IG. Feza Kessy nitaambia timu yangu wafunga akaunti yako. Huyu anasema kwamba Harmonize naye ana mikwala kweli kweli, hasa anamspray kwenye shingo, wakati sisi huku hatusikii hata hiyo harufu ya marashi. Huyu anasema kwamba kwani kwa jinsi ninavyompenda Konde Boy, naomba huyu awe wifi yangu na nimeshampitisha, sitaki mtu yeyote wa kunipinga hivyo. Unasema kwamba unaachaje sasa kujipatia sofa? Okay, matangazo. Unasema kwamba hadi sasa sijapata kuelewa huyu mwanamke ni kweli ni mpenzi wa Harmonize au ni story tu jamani? Hebu tuambieni basi na sisi tuweze kutoa ushamba jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema ni channel ka subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Ciao.